Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport na taarifa ambayo imetrend katika uga wa kimichezo. Dakika 125 za Saido Yanga zavunja rekodi. Story hii imeandikwa na Joe Thomas, jina langu ni Irene Kilango. Balaa aliloanza nalo kiungo mshambuliaji mpya wa Yanga Saidi Ntibazonkiza maarufu Saido sio la kitoto. Unaambiwa kwani nyota huyo amevunja rekodi za mastaa wote wa kimataifa waliosajiliwa na Yanga msimu huu, akitumia dakika 125 tu ndani ya jezi ya Yanga kwenye michezo miwili aliyochezea Yanga. Nyota huyo amefanikiwa kuhusika kwenye mabao manne ya Yanga akifunga mabao matatu na kutoa asisti moja yenye bao, jambo ambalo hakuna staa yoyote hadi sasa wa Yanga amefanikiwa kulifanya hilo msimu huu ndani ya michezo miwili mfululizo. Ntibazonkiza anakuwa ni mchezaji pekee wa Yanga kufanya mambo makubwa akitumia dakika chache zaidi. Saido aliyekamilisha usajili wake na kutambulishwa rasmi na Yanga Oktoba 11 mwaka huu alitumia dakika 80 kuichezea Yanga kwa mara ya kwanza kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Singida United uliopigwa kwenye uwanja wa Liti mkoani Singida na kufanikiwa kufunga mabao mawili. Juzi Jumamosi alifunga bao moja na kutoa assist moja kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji mkoani Arusha akicheza kwa dakika 45 tu. Akizungumza, Saido alisema kuwa nashukuru kwa upendo mkubwa ambao wana Yanga wamenionyesha tangu nimejiunga na klabu hii. Sapoti yao inanifanya niwe na deni kubwa la kufanya kazi inayoeleweka uwanjani. Nami niwahakikishie kuwa nitafanya kila kilicho ndani ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba Yanga inafikia malengo ya kutoa ubingwa msimu huu. Na ikumbuke kuwa mpaka sasa toka dirisha dogo la usajili lilipofunguliwa tarehe 15 Disemba mwaka 2020, Yanga wamemsajili kiungo huyo mshambuliaji pekee Said Ntibazonkiza. Kwa stori nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, hadi wakati mwingine.
Baby, umeenjoy?
Yeah, asante sana.
Samani, naweza lipa kwa M-Pesa hapo? Asante sana, asante sana.
Shangwe shangwena, Vodacom wamefanya tena.
Vodacom tunakuambia shangwe shangwena, yaani sikukuu juu ya sikukuu. Shinda gari, pesa, MB na dakika unapotumia M-Pesa kununua vifurushi, simu na kufanya malipo tunaposherehekea miaka 20 ya kukupa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Msimu huu kila mtu ni mshindi.
Hapo ndipo kwenye funga furaha, pesa na mandinga kadhaa, dakika MB za kusaza, smartphone za kumwaga. Vodacom wanafanya balaa, kwa mshangwe tunavimba kitaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.